Okay, mambo vipi? Karibu tena katika episode nyingine ya Bootstrap. Nikikumbuka kama nakumbuka katika episode iliyopita tuliangalia namna gani ya kucheza na skrini za aina tofauti tofauti, inamaanisha katika skrini ndogo, medium, large, namna gani unaweza kubadilisha content katika skrini tofauti tofauti, na hizi content zote tuliziangalia zikiwa ndani ya container, ndani ya row. Sasa katika episode hii ningependa kuonyesha namna gani row inafanya kazi, kwa sababu katika episode iliyopita tuliangalia sana kuhusu column, tukaangalia column tu zinazozunguka, lakini kiukweli hatujaiangalia row inafanyeje mambo yake. Kwa hiyo katika episode hii nataka tuangalie row na namna gani inavyofanya kazi. Kwa hiyo kaa na mimi mpaka mwisho wa episode hii, naamini itakuwa ni episode ambayo ina mambo mazuri. Sasa kwa kuanza, tunaona hii ndio ilikuwa kodi katika episode iliyopita. Nisingependa kuandika hapa hapa kwa sababu mwisho wa siku itanibidi hizi kodi nizishare, kushare na watu ili kama watapenda kuzichukua wazichukue wazitumie katika project. Kwa mimi sitopenda kuandika hapa hapa, nitacopy, nitaenda nitengeneza faili nyingine huku, nitaliita boot2 kuonyesha kwamba hii ilikuwa ni episode ya pili. Nimeandika .php, samahani, nimezoea .php. Kwa hiyo hii ni .html. Nitasema hey, kwa nini usiache ile ile .php? Ni kwa sababu ukiacha .php basi live server haitafanya kazi. Kwa hiyo uki right click hivi, ukiopen with live server haitafanya kazi. Kwa hiyo hapa nitapaste kodi ambayo nimeichukua kule, na ndio hii hapa, kama tukiangalia vizuri. Sina uhakika kama ni maandishi makubwa sana, lakini naona ni maandishi ya kawaida. Kwa hiyo nitafuta hizi column zote, au kwa urahisi nifute row hizi zote mbili, nibaki na container. Kwa hiyo tukiangalia hapa nimebaki na container peke yake. Nikirani kwa live server tunaona hamna kitu. Kwa hiyo hivi ndio nilivyokuwa nataka. Sasa tuangalie row inafanyaje kazi na row ikoje. Katika kitu ambacho ni muhimu sana kukielewa katika Bootstrap ni row na structure yake. Kwa hiyo hapa nitatengeneza row moja hivi. Sorry, nitaka nitumie shortcut. Ukibonyeza hivi row alafu ukibonyeza tab. Sorry, nimeimalizia vibaya. Ukibonyeza dot row, ukabonyeza tab inakuja div, alafu ile tab inakuwa ndani ya class. Ni nzuri lakini sitaki niwachanganye. Hivi ni vitu ambavyo tutajifunza taratibu taratibu kadri muda unazidi kwenda. Kwa hiyo hapa nitaandika div hivi, ya kufungua na ya kufunga, alafu hii nitaipa class, tunajua itakuwa ni row class yetu, alafu ndani ya row kunakuwa kuna columns. Kwa hiyo nitatengeneza div nyingine, ndani ya hii div nitaweka class vile vile, na hii class itakuwa ni column. Lakini sasa hivi tumeshajifunza mambo ya column small, medium. Kwa hiyo nisingependa kuyarudia tena. Hapa nitaweka tu column katika median, au naweza nikaweka tu column, lakini tutumie median ili tusicomplicate. Kwa hiyo nitaweka 6. Vile vile ningependa hii column iwe na class yetu hii. Kama mnakumbuka tuliweka class list ili kuweka style kidogo ndani, alafu humu ndani nitaweka span ili niweke neno, kwa sababu nataka niweke neno, naweka column median 6 hivi. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaenda kuirani huku katika browser, nikiangalia imerun, lakini sioni style. Sasa sijaelewa kwa kuwa kitu gani kimetokea hapa, style haionekana. Okay, style imetokea ila niliibadilisha. Kwa hiyo hapa tunaangalia background imekuja white. Kwa uzuri mwingine wa Visual Studio Code ni kwamba rangi unaweza ukapiki katika hiki panel. Kwa hiyo hapa naweza nikachagua panel gani nzuri ambayo nataka niichukue. Twende na njano. Okay, nitachukua hii hapa. Kwa hiyo nikija sasa hivi katika browser huku tunaona tuna column ipo pale na maandishi yake. Lakini hapa bado hatujaiona row ipo wapi. Kwa hiyo mimi nita create class nyingine ili hii class itusaidie kuona row. Kwa hiyo naweza nikaiita hii class niite east, nishaandika. Kwa hiyo hapa majina ya ajabu sana yanaanza kuja kichwani. Kwa hiyo naweza nikaandika dodo. Hii dodo nataka iwe na background, nataka ile row ionekane na background nyuma. Kwa hiyo background itakayopendeza, naona nikiweka black inaweza ikawa inapendeza zaidi. Nikirudi katika browser tukiangalia, sijaweka hii class katika row. Nataka matokeo kabla ya kazi.
Kwa hiyo tunaona hapa tumepata background hii hapa nyeusi, lakini kama ukiangalia hapa sijui inabidi nikuze kidogo ili muone, sijui mnaona. Ukiangalia hapa hii kati ya huu ukijani na huu weusi kuna tofauti kidogo. Huu kijani ni mdogo kidogo kuliko huu weusi. Hii inamaanisha kuna tofauti hapa kati. Sasa tukirudi katika text editor hapa, nataka nitofautishe kati ya hii row na hii column yake hapa ndani ili tuzione tofauti yake. Kwa hiyo nitachokifanya kwanza, nitaongeza ukubwa kidogo wa editor ili maneno yaonekane makubwa kidogo, na kwa kuwa huku sidebar hatutokuwa tunafanya vitu, kwa hiyo nitapafunga ili patupe nafasi kidogo ya kuandika kodi hapa kati. Kwa hiyo hii ndio style yetu na hii ndio kodi yetu vile vile mwanzo. Kwa hiyo tunaona hapa mwanzo tulikuwa tuna klasi ambayo inaitwa Dodo, ambayo hii klasi ilikuwa inafanya kazi katika row, alafu kuna klasi nyingine ambayo inaitwa East ambayo tuliiweka katika column. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka ni kuongeza ukubwa wa row, lakini ukubwa wa column usiongezeke. Sasa hapa tulikuwa tunatumia CSS, lakini sasa hivi tutatumia Bootstrap kwa sababu nilitumia CSS kwa kuonyesha tu demonstration, lakini kiukweli ni kwamba vitu vyote hivi vinaweza vikatumia Bootstrap na vikafanyika. Sasa tunachotaka kukifanya hapa kitatuletea jambo jipya, na hili jambo linahusu manipulation ya row na column, au tunaweza tukasema kwamba ni manipulation ya column ndani ya row, kwa sababu row yenyewe ipo static, inamaanisha ukitengeneza row yenyewe inakaa kama ilivyo, kama row kama row. Kwa hiyo ili kuelewa zaidi, nimeandaa demonstration ndogo ambayo inabidi muiangalie kabla ya kuendelea. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona kwamba ni Bootstrap row na kuna vitu vitatu tu, ni vitu simple sana. Demonstration hii inachekesha kwa sababu ni ndogo, nimeikuza kama demonstration kubwa, lakini ukweli ni kwamba hii demonstration ndio inabeba kila kitu katika Bootstrap row au manipulation ya columns ndani ya row. Kitu cha kwanza kinaitwa justify content, kitu cha pili kinaitwa align items na kitu cha tatu kinaitwa align self. Sasa kitu muhimu cha kufahamu ni kwamba ukiwa unaanza kumanipulate row na column, una manipulate katika horizontal na vertical axis. Mfano nikiwa katika page yangu ambayo ni hii hapa, nikasema kwamba nataka hii column katika row, maybe tuseme hii yote ni row, tuachane na mfano wa mwanzo kwamba hii ni row. Kwa hiyo tuseme hii yote ni row, nataka hii column ikae hapa au ikae hapa au ikae hapa au ikae hapa. Sasa hii mikao yote inaweza ikagawanywa katika sehemu mbili. Inamaanisha kama unataka kukiweka kitu hapa, yani hiki kicolumn hichi kije kukaa hapa, kuna mwendo wa vertical alafu kuna mwendo wa horizontal. Inamaanisha ukitaka kuleta hapa inabidi kwanza ukirudishe chini hapa, inamaanisha huo ni mwendo wa vertical, alafu uanze kukileta hapa, inamaanisha huo ni mwendo wa horizontal. Au maana nyingine unaweza ukaiweka kichwani ni kwamba inabidi kwanza usogeze huku hadi hapa, alafu inabidi ushushe chini kae hapa. Kwa hiyo hivi ndio web inafanya kazi. Kwa hiyo hiki kitu kikafanya kuwe kuna mgawanyiko wa vitu viwili. Mgawanyiko wa kwanza ukawa ni justify content, alafu mgawanyiko wa pili ukawa ni hizi align ambazo ni align items, align self. Tukianza na justify content, justify content yenyewe inafanya movement ya object au ya element zile zilizokuwa ndani mule ziwe zina move horizontal, alafu align zenyewe zimewekwa ili zifanye content ziwe zina move vertical. Sasa ili kuelewa zaidi hivi vitu vinavyofanya kazi, tukienda katika browser sasa hivi tutaongelea kuhusu align items kwanza kama vertical movement ya element. Kwa hiyo tukaangalie align items inafanya kazi. Kwa hiyo kama tukirudi katika kodi yetu hapa tunaona kama nilivyosema mwanzo kama tuna row na column, lakini tukiangalia katika browser kwamba hizi hazina tofauti kubwa. Kwa hiyo sasa hivi nataka nizitofautishe, niongeze urefu wa row ili urefu wake uwe mkubwa, tuwe tuna uwezo wa kutofautisha. Kwa hiyo height nitakuja kuiweka hapa katika style, na hii ni kwa sababu row yenyewe inakuwaga haina sababu ya kuongezea height. Row yenyewe kama nilivyosema mwanzo inakuwaga ni static, hainaga mambo mengi ya ku access labda au ya ku modify. Kwa hiyo tukitaka tuiharibie mfumo wake, naweza nikasema kwa kuiharibia, lakini sio kuiharibia, ni kwamba tu tunabadilisha kitu ambacho kimezoeleka kwa watu. Kwa hiyo tukitaka kubadilisha Urefu wa row ili uwe tunaotaka sisi, tunakuja hapa tunaongeza height, tutasema height, alafu nitasema labda ni 40, asilimia 40 ya viewport, inamaanisha ile view height ya screen. Sasa hivi tunaiongezea, tunaongezea urefu wa row uwe asilimia 40 ya view ya screen inapoonekana. Kwa hiyo hii hapa ndio asilimia 40. Tunaona kwamba sasa hivi row imeongezeka, lakini na column nayo imeifuata. Sasa hii ni default feature ambayo ipo katika align items. Inamaanisha column yenyewe ilikuwa ndogo, lakini kwa kuwa imemuona row ameshuka na yenyewe imekuja. Sasa hapa ndipo tunaanza kuangalia concept ya align items na align self inafanyaje kazi. Kama tukirudi huku katika browser, tunaona hii ndiyo column na hii ndiyo row. Sasa japokuwa hichi kitu ninachokiongelea sasa hivi hakijaandikwa, lakini kipo kama default behavior. Inamaanisha kama ukiweka column ndani ya row, default behavior yake inakuwa ipo hivi: align items stretch. Sasa hivi nimeongeza hii klasi ambayo ipo katika row inaitwa align items stretch. Tuende tukaangalia mabadiliko yaliyotokea katika browser. Kama nikirudi hapa, tunaona hakuna kilichobadilika. Ni kwa sababu by default ukiweka column, nikisema by default naweza nikawa nawachanganya baadhi ya watu. By default kwa Kiswahili nasema kwa hali ya kawaida, yani kwa hali ambayo ipo ya kawaida ndio hivyo, tunaonyesha kwa hali ya kawaida hii column ukiiweka tu ndani ya row inakuwa ina tabia ya kuchukua nafasi yote ambayo ipo katika row. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba align items inadili na movement ya vertical, inamaanisha ina move vitu juu na chini. Kwa hiyo kama tukiangalia hapa movement ya kutoka huku juu kuja chini, kama nilivyosema, hiyo ni ya vertical, lakini ingekuwa movement ya kutoka huku kuja huku, hiyo ndio ingekuwa nini? Horizontal. Kwa hiyo hii klasi ambayo imeandikwa hapa align items stretch ndio imefanya hii column ivutwe kuja huku chini. Hii ndio feature ambayo inaitwa stretch. Ni kama umechukua rubber band, zile rubber band, alafu ukaivuta, inaongezeka urefu, ndivyo? Kwa hiyo ndicho kilichotokea hapa, ni kwamba hii column ilikuwa kama rubber band, kwa hiyo imevutwa imekuja kufanana na row. Sasa kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaviandika hapa tofauti na hiyo. Mfano tukibadilisha hapa tukaweka start. Ukiweka start inamaanisha unataka content zako au zile column ambazo zitakuwa ndani ya hii row zianze mwanzo. Kwa hiyo hapa tunaangalia tuna column moja peke yake ipo ndani ya row, alafu hii row tumeandikia hii class. Naomba usichanganye hapa, ni kwamba hizi tunaziandika katika row. Kwa tunachokiandika sasa hivi chote tunaandika katika row. Kwa kama tukirudi huku tunaona sasa hivi column imeanza huku juu. Ni kwa sababu ya ile feature tumeiweka kwamba align items start. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vitakuwepo humu ndani vitaanza mwanzo kabisa. Kwa hiyo ili kuelewa mfano vizuri, na copy tena hii class kwa sababu sorry, hii div, alafu naipestia hapa chini. Kwa sasa hivi tuna columns mbili ambazo zote zina 6 kwa 6. Kwa hiyo kama unakumbuka darasa za mwanzo, hii sita na hii sita inaundaje? Inaunda 12 ambayo inajaza screen yote. Kwa kama tukiangalia hapa sasa hivi hiki kirow chote kimejaa, ni kwa sababu hapa kuna sita, hapa kuna sita, naunda 12. Lakini kama ukiangalia zote zimeanza mwanzo, ni kwa sababu hii feature tulioiweka hapa katika row inasema kwamba content zote za humu ndani zianze mwanzo. Tuweke mwisho ili zianze mwisho. Kwa hiyo hapa tutakuja kusema align items, lakini hapa nitasema end. Kwa hiyo kwa kuweka end sasa hivi unaona column zote zimeshuka chini. Vile vile unaweza ukasema center, na maisha katikati. Kwa hiyo ukiweka center, center maana yake ni katikati. Nikirudi huku tunaona sasa hivi content zote zipo katikati. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ya kutumia align items. Unaweza ukaziweka juu, chini au unaweza ukaziweka katikati. Sasa nirudishe kiwe kielement kimoja peke yake. Kwa sasa hivi tumeangalia namna gani ya kuhamisha hiki kitu katika vertical direction, katika msimamo. Tuangalie namna gani ya kukihamisha kikiwa katika mlalo. Sasa katika mlalo kama nilivyosema kuwa unatumia justify content. Kwa kama nikirudi katika presentation, sasa hivi tumetoka kuangalia ya pili ambayo ni align items. Sasa hivi tunaangalia justify content. Hii ya mwisho tutakuja kuiangalia baadaye.
Kwa hiyo hii yenyewe inadili na movement ya kitu katika mstari mlalo. Namaanisha ukitaka kukimove kitu kutoka kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto, ndio unatumia justify content. Kwa hiyo kama tukirudi katika project hapa, tunaona hii ndio column yetu. Sasa hivi tunaweza tukasema hapa, naweza nikaitoa hii au nisitoe ili baki center, kwa sababu nataka kile kidude kiwe center, ionyeshe kama tunaweza tukaandika zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hapa nitaandika justify content. Kwa hizi kuna vitu vingi kama ilivyokuwa katika align items, lakini mimi nataka ziende end. Kwa hiyo hapa nikisema justify content end zitaenda mwisho huku. Vile vile kama nikitaka hichi kikae mwanzo hapa, vile vile naweza nikasema kwamba justify content start. Sasa hii start ndio inakuwa default behavior. Kama unakumbuka mwanzo hatukuandika start, si ndivyo? Lakini ilikuwa inakaa hapa mwanzo. Kwa hiyo hii ndio default behavior au ndio behavior ambayo ipo mwanzoni kabisa, hata kama usipoiandika inakuwepo endapo utaweka column katika row. Kwa hiyo column yoyote itakayokuwepo katika row, default behavior yake ni kwamba itakuwa ina justify content start. Content zote zitaanza hapa mwanzo. Sasa ili tuelewe vizuri kuhusu row, tukigawanye hichi kidude. Kwa hiyo hiki kisiwe sita na kigawanye kiwe tatu, hivi kiwe tatu, alafu nitakopi ili viwe vitatu viwili. Kwa hiyo tukifanya hapa sasa hivi ni kukopi hapa, nitakikopi hichi, alafu baada hapo nitakipaste tena. Kwa hiyo sasa hivi tuna row, lakini humo ndani ya row kuna column mbili ambazo zote ni tatu tatu. Kwa sasa hivi kama nikirudi katika browser tunaona hapa tuna column mbili, ya kwanza ina tatu na ya pili ina tatu. Sasa katika justify content kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviweka. Hapa tumeangalia kuna start, tumeangalia end, kuna center kwa sababu kuna uwezekano ukawa unahitaji kuviweka vitu katikati, kwa hiyo ni center. Kwa kama nikirudi hapa tunaona sasa hivi zile column zote zimekaa katikati, alafu space iliyobaki imeachwa huku upande huu na upande huu. Kwa hiyo imegawana sawa sawa, na ndio maana hii content imeweza kukaa kati. Lakini muda mwingine unaweza kusema mimi nataka hii nafasi iwe yote katikati, alafu hizi content moja ikae huku nyingine ikae huku, ndivyo, yani zigawane, nafasi ikae katikati. Hili jambo linawezekana kwa kuandika, kama nikirudi katika project nikiandika between. Kwa hiyo sasa hivi nikirudi hapa tunaona kwamba nafasi yote sasa hivi ipo katikati. Hapa ndio between, lakini hizi element zimetawanyika, moja imekuja huku na nyingine imekuja huku. Au unaweza ukasema kwamba mimi nataka hii space igawane sawa sawa, nyingine iwe katikati, nyingine iwe mwisho, iwe mwanzo na nyingine iwe mwisho. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka kitu hapa, narudi kama ukiangalia justify content inabaki vile vile, nakuja tu kubadilisha hapa mwisho, naweka evenly, sije nikakosea spelling. Kwa hiyo hapa nikirudi sasa hivi tunaona space imegawana hapa, imegawana katikati na imegawana mwisho. Kwa hiyo space imegawana evenly. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuangalia hizi, hazipo nyingi, zipo kama sita. Kuna hizi ambazo nimeziongelea kama sikosei ni nne, ambazo ni start, end, center, evenly, between. Nyingine unaweza ukazipata katika documentation ya Bootstrap, sio nyingi, zilizobaki kama mbili. Nitawaachia linki katika description ili mkaziangalie. Lakini hivi ndivyo namna ya kumove vitu katika horizontal axis. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu vinavyobadilika. Kwa hiyo sasa hivi tumebakiwa na kitu kimoja ambacho ni align self. Kwa hiyo align self inatumika wapi? Kama ukiangalia sasa hivi tunaweza tukavimove hivi katika direction ya juu chini kwa kuiwekea katika align items. Kwa hiyo hapa nikitaka kuzimove ziende juu nitasema start ili zianze juu. Kwa nikirudi hapa naona zinapanda juu, na nikitaka ziende chini nitaweka end katika align items. Na vile vile nikitaka zianze mwanzo nitaweka katika justify, na nitaka zianze mwisho nitaenda katika justify. Lakini kitu ambacho tunashindwa kukifanya hapa ni kwamba tukitaka hii imwache mwenzie ije chini alafu hii ije juu, au hii ije kati alafu huyu abaki juu, je, tunafanyaje? Kwa hiyo kwa kulitambua hili, Bootstrap imetengeneza class nyingine, lakini hii class tofauti na hii justify na hii align items, yenyewe inakaa katika element. Kwa hiyo kama nikijitofautisha hapa ili tuone, kwa Kwamba hichi kinachokuja sasa hivi kinakaa katika element ndani ambayo ni column. Kwa hiyo hapa tunaongeza class, niongezee hapa, inaitwa align self center. Kwa kuongeza hii class hapa itafanya hii column iachane na style ambayo ipo katika align items hapa, ifate kitu hichi hapa ambacho ni align self. Kwa hiyo hapa align self inasema hii element inabidi ikae center, na ndivyo itakavyofanya. Itaenda itakaa center, itamwacha huyu mwenzie, atamfata huyu. Kwa hiyo huyu mwenzie hata kama akifuata kinachofanywa huku, lakini yeye anasema kwamba inabidi aka align center. Kwa hiyo hapa nikirudi naona kwamba hii niliwekea align center imekaa center, lakini hii ambayo sijaiwekea align yoyote, align self inamaanisha imekaa juu kwa sababu imefuata align items. Kwa hiyo na yenyewe kama ikitokea nikitaka niibadilishe labda iende mwisho, ninaweza nikaja nikaandika hapa align self, sio items. Kwa hiyo itakuwa ni self, nitasema end. Yeye yenyewe itaachana na hii style ya hapa juu, itafata hii ambayo ni align end. Kwa hiyo kama sorry, ambayo ni align self end. Kwa hiyo kama nikija hapa tunaona hamna sasa hivi kilichokuwa juu kipo hichi kati na kiko hiki mwisho kwa kufuatana na hizi. Kwa hiyo hii inakuwa haina kazi, unaweza ukaitoa kama unataka kutumia hizi za ndani. Kwa hiyo sasa hivi hata nikirudi nikiangalia hamna mabadiliko kwa sababu ile ilikuwa imeshakuwa overridden na hizi mbili, hii na hii. Kwa hiyo hii ndio tekniki ya kumove vitu katika row. Kwa hiyo kwa movement hizi tulizokuwa nazo sasa hivi tunaweza tukaweka kitu popote tunapotaka katika row. Kwa hiyo mfano niwaonyeshe kitu ambacho watu wanatengenezaga mara nyingi. Watu wanatengeneza center form. Ni form ambayo inakuwa katikati ya page. Je, ile inawezaje kutengeneza? Kwa hiyo kama nikirudi hapa nikiangalia sasa hivi tunaona kuna hichi ki element ambacho nimekiacha ni kimoja ambacho ni tatu, kinakaribia kuwa kati lakini sio kati. Kwa hiyo hapa nikitoa hii align self naweza nikaweka, alafu nikaja hapa juu nikatoa hii evenly nikaweka center, kwa sababu mimi nataka hii kitu katika horizontal kikae center. Kwa hiyo hapa nikasema center hivi. Nikija nikiangalia hapa sasa hivi naona hiki kitu kimekaa center, lakini hatujaweka align item yoyote. Kwa hiyo hichi kitu kimefanya stretch, kama nilivyosema mwanzo ya kwamba stretch ndio default behavior ya align items. Kwa hiyo hapa inabidi tena tukazuia hili jambo ili isi stretch. Kwa hiyo hapa tutaongeza align items, sio self. Self inakaa ndani huku katika column, hapa inakaa items. Kwa nitasema align items, nitasema center ili ikae katikati pale kabisa. Kwa hiyo sasa hivi nikija nikiangalia hapa tunaona tuna element hii ipo kati kati kabisa hapa. Sasa ninaweza nikaiongeza ukubwa ikawa ina 10 badala ya kuwa na 3, lakini 10 itakuwa nyingi sana, niweke 6. 6 inakuwa inatosha. Kwa hiyo hapa nitasema hii sio 3 bali ni 6. Kwa hiyo nikirudi hapa sasa hivi tunaona tuna column 6 ambayo ipo katikati kabisa ya hii row. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukatoa hii, lakini nisitoe kwanza ili tuone mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ninaweza nikaiongeza hii row kubwa iwe sawa sawa na screen. Kwa hiyo kufanya hivi, unakuja hapa unaongeza hii view height unaweka ni 100. Kwa hiyo 100 inamaanisha itachukua screen yote. Kwa hiyo hapa tunaona imechukua screen yote na fomu yetu inakuwa ipo kati kati kabisa hapa. Kwa hiyo hii fomu yenyewe sasa hivi inakuwa ina tabia ya kwamba ikiongezeka urefu au ikipungua urefu itataka ikae katikati. Chochote kitachotokea hii fomu itataka kukaa katikati. Ili nionyeshe hilo jambo kama ni kweli, nitakuja nitafuta haya maneno alafu nitaweka maneno mengi ili tuone hii fomu je, itataka kukaa katikati. Kwa hiyo kuweka maneno ni simple, unaandika lorem. Kwa kuwa sasa hivi nataka tuweke maneno mengi kidogo, nitaweka maneno 300, nitabonyeza tab. Kwa hiyo sasa hivi tunaona tunapata maneno marefu kabisa ambayo tunaamini ni 300. Kwa hiyo nikirudi hapa sasa hivi tunaona japokuwa maneno ni mengi, lakini form imejaribu kukaa kati kati. Kwa hiyo hata ukiangalia space ya huku chini na space ya huku juu viko sawa sawa, na space ya huku na space ya huku viko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweka vitu center. Kama ukifuta huu weusi huku nyuma ili Usiendelee kutuchanganya kwa sababu mtu anasema mbona huo siuonagi katika site. Hapana, huu nimeweka tu temporary kwa ajili ya demonstration. Kwa hiyo oh, nimebadilisha maandishi, rangi ya maandishi. Turudi hapa ili tuone nilichobadilisha. Oh, nimebadilisha hichi. Sasa nikafuta hapa na background color hii ya row nayo nikaitoa. Ukitoa background color itachukua background ya document ambayo ni white, japokuwa sio white kama white, lakini inafanana na white. Kwa hiyo hii hapa na hii ndio column yetu ambayo iko katikati. Kwa kama nikitoa na huu kijani, kwa sababu nao unaonekana kama umeharibu, nikirudi tena huku tunaona sasa hivi maneno yetu yapo kati kati kabisa ya skrini yamekaa. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kudili na row na column katika Bootstrap. Nahisi mmeelewa. Kwa kuwa huu mfano au kwa kuwa hii topic ni muhimu, itanibidi katika episode inayofuata nitengeneze vitu at least vitatu ili tuone namna gani tunaweza tukatumia rows na column katika mazingira halisi, mazingira ya kweli. Kwa hiyo katika episode hii ningependa kuishia hapa, lakini katika episode iliyofuata tutaangalia mifano ya kutengeneza vitu kwa kutumia concept tulizozisoma mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata, na hiyo itakuwa ni episode nzuri. Asante.